Wananchi wanaoishi pembezoni mwa mfereji mkubwa unaotenganisha kata za Buguruni na ile ya Ilala jijini Dar es Salaam wameutupia lawama uongozi wa mtaa huo kwa kushindwa kusimamia mfereji huo kutokana na wananchi kuugeuza mfereji huo sasa kutupa taka na kusababisha maji kushindwa kupita na kufuata mkondo wake. Wakizungumza na Kurasa jijini Dar es Salaam leo, wananchi hao wamesema mfereji huo licha ya kwamba umekuwa ukifanyiwa usafi wa mara kwa mara, lakini viongozi wa mtaa wameshindwa kusimamia na kuweka walinzi ambao wangeweza kusaidia ili kuwakamata wale ambao wanatupa taka na kuwachukulia hatua za kisheria.
Ni hafifu sana utendaji wa kazi kwa serikali ya mtaa. Watu wanakusanya taka hawachukui kwa muda, naweza kukaa hata mwezi, mwezi na kitu, kwamba mtu anaona siwezi kukaa na uchafu nyumbani kwangu.
Ushauri wangu kuwa tubadilike, kwa sababu tayari huu mfereji matumizi yake ni ya maji ya mvua. Kwa hiyo wananchi wote ina maana kuwa tukubaliane na hili swala ambalo kuwa mfereji uwe kwa ajili ya maji ya mvua, ili mwisho wa siku ina maana tupunguze hizi takataka ambazo zinazoingizwa katika mfereji huu.
Hata hivyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Karim Malapa ameshangazwa na kauli za wananchi hao na kusema wao ndio wangekuwa walinzi wa kwanza katika kuhakikisha kwamba mfereji huo watu hawatupi taka, lakini badala yake wamekuwa wa kwanza kuutupia lawama uongozi wa mtaa.
Hii ni elimu ndogo ya wananchi, na hata tukiwapa elimu pia kuna watu wanafanya kazi za usiku kutoa takataka majirani na mifereji, wanatupa humu ndani ya mifereji. Hili ni tatizo la wananchi kwa kukosa kuthamini kile chao walichopewa na serikali yao. Hili ni tatizo kubwa sana.
Nikiripoti kutoka katika mfereji huu unaotenganisha kata za Ilala na Buguruni jijini Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo wa EATV.